Banga bwana, stories zimekuwa mingi sana na nakumbuka kuna siku tulizungumza kuhusiana na dada yetu Anjella na ukasema bwana, ukazungumza vitu vingi sana kuhusiana na Anjella, lakini watu comments zikawa nyingi, ni kwamba wanatamani kweli binti arudi, kwa sababu alipokuwa akiishi pale alikuwa akiishi vizuri kama familia, yani hakuwa tu msanii, lakini alikuwa kama ndugu, yani kama ulivyosema dada, kwa sababu alimchukua katika mikono ya familia na nini na nini, alikabidhiwa kama mtu ambaye anaenda kumsaidia kimaisha na kimziki pia, na tumeona push Anjella, watu dunia imemfahamu. Ngoma kadhaa tu ambazo amefanya na Konde zimeenda na amekuwa akifanya vizuri na combination yao ilikuwa poa sana. Watu wanataka arudi na kufahamu hatima ya Anjella. Ukiwa kama mdau, labda una lipi la kuzungumza juu ya hili maisha ambayo anayapitia kwa sasa na uko nje ya Konde Gang na ndani ya Konde Gang imekuwa?
Kwa upande wangu mimi sidhani kama naishi maisha ya furaha sana kweli, kwa sababu furaha ya msanii ni nyimbo zake kwenda. Yeah. Hata kama atakuwa na maisha mengine mazuri na nini na nini na nini, lakini anasikia furaha zaidi kuonesha kipaji chake, afu kipaji chake kafika kwa walengwa, watu ambao amewakusudia wasikilize ngoma zake, umeshanielewa. Lakini ukimwangalia Anjella sasa hivi ngoma zake kweli haziendi. Sio kwamba atoe nyimbo bro, ashatoa nyimbo sasa hivi ana kama Kisingeli hivi, nyimbo kama ya tatu bro, lakini ngoma haziendi. Kwa hiyo inaonyesha namna gani kwamba kuna muda ule ukubwa wa mtu ndio unakufanya nawe unakuwa mkubwa, umeshanielewa. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi Anjella anajuta, anajuta sana. Anaona da, kumbe bora ningekaa tu bila kutoa nyimbo, lakini nilikuwa naheshimika kuliko nimekaa free natoa mangoma alafu siheshimiki. Umeshanielewa? Yeah, kwa sababu sidhani kama sasa hivi anapata respect kama alikuwa anaipata kipindi yupo Konde Gang. Kwa hiyo hata mimi pia natamani Anjella arudi, lakini sasa kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wangu, kwa sababu huwezi jua kuna vitu gani alimkosea Harmonize, umeshanielewa, au alikosea uongozi, kwa sababu unaweza usimkosea Harmonize lakini kama umemkosea Chopa ya kiprotocol tayari una makosa, huwezi kuwepo Konde Gang. Umeshanielewa? Unaweza kuwa hujamkosea Chopa lakini umemkosea Jembe ni Jembe, kiprotocol hauwezi kuwepo Konde Gang. Umeshanielewa? Ni lazima uwe na respect na bosi wako Harmonize, lakini pia uwe na respect na uongozi, kwa sababu ule uongozi ndio unamfanya mpaka bosi wako anakuwa hivyo ambavyo unamuona. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi mwenyewe pia natamani arudi pale Anjella, lakini je, mimi neno langu sio sheria. Huko ndani kuna kitu gani kikubwa ambacho alikifanya mpaka ameamua kumwachia? Sababu Anjella ameachiwa na YouTube channel yake, ameachiwa na account yake ya Instagram na hajachajiwa hata shilingi 100.
Yani ameachwa huru.
Ameachwa huru. Wewe unataka kuwa huru, wamemwacha huru. Maana yake ni funzo kumuonesha kwamba hata hivi vitu tukikuachia bado hautaweza kwenda mama, ni bora tu kawa mvumilivu hapa. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo Anjella sasa hivi ni wakati wake wa kuomba samahani. Mimi naamini Harmonize ni mtu ambaye ana huruma sana. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo mimi naamini Anjella sasa hivi ni wakati wake tu wa kuomba samahani, ajishushe, amuombe Harmonize, anaweza akamrudisha Konde Gang, kwa sababu Harmonize Anjella anamchukulia kama mwanae kimziki. Yeye ndo amemleta duniani kwenye swala la muziki, amemtambulisha, watu wamemfahamu kupitia yeye, umeshanielewa. Kwa hiyo anaweza kawa na guilt ile, unajua mzazi ambaye umemkosea, ukiamua kushusha moyo wako nyuma, kurudisha moyo wako nyuma na ukaamua kumuomba, anakusamehe. Sababu ndo mzazi, hata atafanyaje, atakutupa? Hawezi. Kwa anajua tu mwanangu amejirudi, basi amekosea, ameamua hivi. Hata kugandisha pale hata mwaka, hata miezi 6 unaweza usitoe ngoma. Vumilia tu. Ipo siku ataona sasa hivi ni wakati sahihi wa binti kutoa ngoma, umeshanielewa?
Kwa uvumilivu ndivyo ambao unakosesha vitu vingi vikubwa baadhi ya wasanii ambao wapo katika lebo mbalimbali.
Yeah, of course, kwa sababu mimi ninachoamini kwamba Anjella kama walipishana kauli kidogo na Kajala kipindi yuko pale, na hakuna mtu yote aliyenihadisia kuhusu hilo zaidi ya mwenyewe Anjella kwenye wimbo wake. Kwa sababu kwenye wimbo wake anaonyesha kuna mtu anafanana na Kajala, kuna mtu anafanana na Harmonize, yeye anamuomba hela Harmonize, Harmonize anashindwa, anatoa hela anataka kumpa, Kajala anashika mkono anazuia. Kwa hiyo Harmonize inaonekana akitaka kumsaidia Anjella, Kajala anazuia. Sasa hatujajua Kajala na Anjella walikuwa na shida gani.
Kwa mantiki hiyo, Harmonize na Anjella hawakuwa na shida. Yani na Harmonize alikuwa yuko safi kabisa kumsaidia. Kupitia ile video na ile ngoma tunaizungumzia kwa ile maudhui, si ndivyo? Ila yule mwanamke ndiye ambaye alikuwa akitilia ugumu pale.
Akitilia ugumu. Sasa na pia hatujajua naye alikuwa anatia ugumu kwa kitu gani. Labda naye alimkosea heshima. Labda kuna kitu alimfanyia, kwa sababu huwezi kumkosea mke wa bosi ukaendelea kuwa na kazi. Haiwezekani. Kwa hiyo hapo pia itakuwa amekosea vile vile Anjella. Kama uliweza kugombana na Kajala, maana yake kwa nini ugombane na Kajala wakati ni mke wa bosi wako au ni mke wa kaka yako, ni wifi yako? Kwa nini ugombane naye?
Umeshanielewa? Kwa hiyo hata hivyo bado alikuwa anakosa pia Anjella. Kwa hiyo Anjella sasa hivi ana cha kufanya zaidi ya kuomba samahani tu bro. Akiomba samahani Harmonize anaweza akamsamehe. Yeah.
Uvumilivu ambao anauonesha Ibra sasa hivi kwa kuweza kutulia kwa muda, anatoa dude lakini linaenda. Ndio hivyo, lakini hayuko nje ya lebo, anaondoka na anafanya vizuri, anafanya shows. Angetakiwa pia awe nao Anjella wakati huu.
Leo hii Ibra amebaki ya Konde Gang lakini amepanda jukwaa mbele ya Mheshimiwa Rais pale anaimba. Umeshanielewa?
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza, lakini pia huwezi jua leo umeimba mbele ya Mheshimiwa Rais, kesho utaimba mbele ya Mheshimiwa Waziri, kesho kutwa utaimba mbele ya nani. Kwa hiyo unapata network, umeshanielewa? Anaweza asikusaidie sana Konde kimziki, lakini zile network unazozipata zikaja zikakusaidia baadaye kwenye maisha yako, umeshanielewa? Kwa sababu unaaminishwa, umeshanielewa? Harmonize anachofanya anamwaminisha, alimuita Ibra akaongea mbele ya Mheshimiwa Rais kwamba Mheshimiwa Rais, huyu ni ndugu yangu, ni mwanangu, ni msanii wangu, ni kipaji changu ambacho nimekikuza mwenyewe mpaka hapo unapokiona. Umeshanielewa? Kwa hiyo unafikiri Ibra leo amekutana na Mheshimiwa Rais, hata kama baada ikitokea Mheshimiwa Rais labda ameshafikia wakati wake amestaafu. Umeshanielewa? Ya Ibra anataka kumtembelea Mama Samia, Mama Samia atakataa? Hawezi kukataa kwa sababu anajua huyu ni msanii wa Ibra na wa Harmonize na tayari nilishatambulishwa. Umeshanielewa?
Utambulisho mkubwa.
Yeah. Utambulisho mkubwa. Kwa hiyo vile vitu vinakusaidia wewe baadaye, umeshanielewa, unapata network, unajuana na watu, mawaziri, viongozi, matajiri, watoto wa mjini, umeshanielewa. Kwa hiyo sijui pa kutokea wapi. Anaweza sikutoa Harmonize lakini vikakutoa vile vitu.
Na show ya jana ambayo ilikuwa inahusu sana, inalenga sana wanawake, kwa Anjella ingemfaa sana, na kuna ngoma amefanya na Harmonize.
Yaani yes, yani ile ndio ilikuwa show yake of course. Ile ilikuwa show yake kabisa Anjella. Ilikuwa ni bonge moja la tundu lile pale. Yeah, kwa hiyo
Sababu jana ilikuwa ni siku ya Samia, siku ya wanawake, na wameheshimishwa kiukweli jana.
yeah. Yeah, alafu ukija hata kwenye upande wa mziki bro, hakuna mtu ambaye alikuwa anamzidi Anjella pale kwa kutoa ngoma. Konde Gang. Wewe wenyewe ulikuwa unafuatilia bana. Harmonize, yani Anjella amekuja pale amemkuta Ibra, amewakuta wasanii wote wa Konde Gang washakuwepo pale. Wameshika na Country na nani walikuwepo pale. Lakini Anjella baada ya kufika amefanya ngoma zaidi ya 5 na Konde.
Bosi mwenyewe.
Na bosi mwenyewe. Unataka tofauti hata na First Born kipindi hicho.
Tofauti hata na First Born ambaye ni Chinga.
Umeshanielewa? Sasa unafikiri mtu akupende vipi? Afanye nini sasa? Hata kama unataka kutoka mwenyewe, sasa hivi unatoa nyimbo zako mwenyewe, mbona haziendi? Yeye anakuona bado kuna vitu anakutengenezea, umeshanielewa? Kwa hiyo kuwa mvumilivu, na alishatoaga nyimbo zake mwenyewe kama kadhaa hivi na zilienda kama nobody nobody nini ile pale iliondoka vibaya sana. Umeshanielewa? Yeah.
Ni kipaji kile.
Ni kipaji kikubwa sana, umeshanielewa? Kwa hiyo ni uvumilivu tu, Anjella awe mvumilivu, aende akaombe uongozi samahani, umeshanielewa pale. Kama itawezekana kwenda kwa brother Jembe sawa, kama itawezekana kwa Nana Chopa sawa, Sam Chopole, ili mada afikishe ripoti kwa Harmonize kwamba mimi nataka nionane na Harmonize. Kutana na Harmonize, piga magoti bana bro, mimi nimekosea 1 2 3, mimi na familia na wazee ambao wananitegemea, umeshanielewa? Na wewe ndio umeshanimulika sehemu, umeshanielewa? Leo hii nashindwa kwenda kula kwa mantilie, sababu naona da Anjella huyo wa Konde Gang anakulaje kwa mantilie, umeshanielewa? Kwa hiyo kuna vitu itakuwa vinamuumiza.
Anaimba tu masingeli sasa hivi, na nasikia kuna ngoma ya watu wa singeli ambaye iba, yule msanii amelalamika.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu itakuwa vinamuumiza of course. Kwa hiyo ilichotakiwa ni kurealize tu kwenda kutubu kwa Konde, bana mimi nisamee, nimekosea. Sasa hivi nitakuwa nasikiliza uongozi, nasikiliza management yako, nasikiliza brother ambacho nakitaka. Kwa sababu umeshanimulika tayari, nishaonekana na watu, alafu sasa hivi sina maisha. Unajua ukishaonekana na watu ushakuwa star, alafu huna maisha. Kuna mateso unayapata sana mimi.
Inakuwa noma. Mtaani unaweka wapi sura yako?
Unateseka sana kwa sababu huwezi kupanda daladala, huwezi kwenda kula kwa mantilie, inabidi uwe unamwagiza mtu baki ninunulie chakula hapa na kununulia chakula kwa mantilie na kuja kula nyumbani. Lakini je, huyo mtu wa kumwagiza pia utaenda utamkosa pia. Kwa sababu hata yule mtu wa kumwagiza wenyewe tunaitaga machawa, mtu ambaye unakuwa naye pembeni moja kwa moja. Lakini kuna mtu anakosa hata zile fare za kumhudumia na yeye. Kwa sababu ukiagiza chakula cha kwako huwezi kuagiza cha kwako, inabidi umwagizie na yeye.
Huna shows, huna nyimbo, huna nini.
Huna shows, huna nyimbo. Kwa hiyo kuna muda anafeli, mimi namuonea huruma. Umeshanielewa? Kuna muda anafeli kabisa. Kwa hiyo ni muda wake sasa hivi sahihi wa kwenda kuomba radhi basi, hamna kingine.
Okay.
Yeah.